Usirudi nyuma. Usirudi nyuma ndugu, karibu tutafika. Vita vyetu sasa vinaelekea kuisha. Yesu atakaporudi, sote tutamuona. Amka sasa, songa mbele, amini, amini, amini tutashinda. Yale tunayoyaona tusikate tamaa, hayana budi tokea, ni mwisho wa dunia. Mwangalieni Mwokozi, yeye aliyashinda. Changamkeni mkiomba, kesheni, ombeni, karibu tutashinda. Bado kitambo kidogo atarudi Bwana, tunasubiri Mwokozi aje atuchukue. Tuache tabia zote za wasioamini, tujiweke tayari, yuaja, yuaja, na uje Bwana wetu. Yuaja, yuaja, na uje Bwana wetu. Yuaja, yuaja, na uje Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitaanza kujibu maswali machache ambayo yamenifikia, alafu ndipo tutaingia kwenye somo la siku ya leo. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Kesho tutakuwa na muda wa kutosha wa kuimba. Kwa hiyo naamini kesho mtaimba mpaka sasa basi. Yaani kwaya zote zijiandae kuimba kabisa kabisa. Kuna maswali kadhaa natamani kuanza kuyajibu, ambayo baadhi yaliulizwa na ndugu zetu ambao wanafuatilia mubashara na wengine walileta kwa njia ya karatasi. Najaribu kuyaweka vizuri ili nione yale ambayo naweza nikayajibu sasa hivi hapa. Haya. Leo kwa sababu ni siku ya Ijumaa, nitatumia staili ile ya kwenda kwa haraka kidogo. Kwa hiyo naweza kutoa tahadhari mapema kwamba leo sitasomewa mafungu. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kuyaandika ili ukajisomee nyumbani, ili twende kwa kasi kubwa. Tumeelewana eh? Naongea na watu au na binadamu? Tumeelewana sasa eh? Ya, ili spidi iwe kubwa, alafu ukajisomee vizuri kabisa kule nyumbani. Baada ya hapa, ukitaka ya masomo yaweze kuwa na nguvu kwenye maisha yako, usiishie hapa, nenda ukayasome na ukarudie na ukarudie tena. Haleluya. Haya masomo ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Mtu mmoja akaniuliza jana, nadhani ndo nami namjibu hivi. Akasema tunaishi siku za mwisho, kwa nini usiwafundishe watu dalili za kuja kwa Yesu? Wanazijua. Yaani wanazijua sana. Kwani hamzijui? Sijui ni leo au ni jana Uchina wameona majua 7. Mmenielewa nikisema hivyo? Jua hatuna wingi wake kwa Kiswahili. Kwa hiyo wameona majua 7. Ina trend mtandaoni sasa hivi hapa. Mkiingia huko mtaiona, Google tu 7 suns. Kwa hiyo ni moja ya dalili. Tutaona ishara angani. Lakini mna habari kwamba kuna kitu kimoja ambacho kimetajwa na ndio hiki ninachokisema, ila watu hawajakipata vizuri. Anasema, je, atakapokuja mwana wa Adam, je, atakuta imani duniani? Kwa hiyo kumbe mgogoro Yesu atakapokuja, kitakachokufanya wewe utoboe kwenye siku za mwisho ni nini? Imani. Wala sio papa kwenda kusaini amri ya Jumapili. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Atakapokuja mwana wa Adam, je, ataikuta imani? Yote ambayo tunasema haya yote, mpinga Kristo anakuja, alama ya mnyama inakuja, kitakachokufanya usurvive ni imani. Haleluya. Na niwaambieni tu kwamba hii mifumo ukiitazama vizuri jinsi ilivyo, utajua kwamba bila kuwa na Kristo huwezi kutoboa. Mfano wote tumeingizwa kwenye internet, mpaka benki, kila kitu, hata wewe unayenitazama, mpaka NIDA. Unaenda na kanamba tu, habari imeisha. Kwa siku tu jamaa wakiamua kuzima mtambo wao pa, huwezi kununua umeme wala huwezi kufanya miamala. Tumehangaika ni juzi hapa, hawa vijana wanaorusha hii online wanaelewa. Juzi tumehangaika sana hapa. Mitandao imesumbua karibia kote. Jamaa anatukontrol anavyotaka. Hata baadhi ya vitu ninavyofundisha hapa online kwenye YouTube, vingine natumia lugha ya fumbo kwa makusudi. Msifikiri kwamba kuna watu nawaficha. Naficha mashine. Kuna mashine zinanifuatilia kila ninachokisema. Kwa hiyo kuna lugha nikitumia ambazo zinatambua hizo mashine, zinazima hiyo video. Habari ya kwako. Kwa hiyo kuna saa nikitumia mafumbo, ni fumbo ambayo najua mashine haijajua. Haleluya. Mgogoro ni imani.
Huku tunakoenda tutaona vitu vikubwa ambavyo watakaosimama ni wenye imani peke yao. Mungu atusaidie sana. Mchungaji, nimegundua mama yangu ni mchawi. Je, niendelee kumpa msaada kama mzazi? Natamani huyu mtu ningemuona uso kwa uso, ningemuuliza umejuaje? Mungu atusaidie sana. Sawa, ngoja nielezee alafu nitakuja kwenye maandiko. Siku hizi kuna ramli zenye sura ya Kikristo na ramli za uganga pia. Mnanisikiliza eh? Ukienda ukapiga ramli kwa mganga akwambie fulani mchawi ndiye anayekuloga na ukaamini anachokuambia, hiyo ni ramli. Na ukienda kanisani haraka sana ukisema nimeenda kwa mganga akanifanyia hivi akaniambia hivi, unaambiwa umeenda kwa shetani, si ndio hivyo eh? Lakini ngoja niwaambie ni ramli ya kiroho. Ukaenda kwa mchungaji yoyote, kwa nabii yeyote, akakwambia fulani ndiye anayekuloga, hiyo ni ramli. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Najua yapo na najua kuna ambao watanipinga kabisa, ila mimi nasimamia kwenye neno la Mungu. Hiyo nayo ni nini? Ni ramli. Yaani shetani akijibadilisha sura akaje kama mtumishi wa nuru, bado ni shetani. Nitakupatia ushahidi kwenye Biblia kwamba hiyo nayo ni ramli pia, na imeenea sana. Nina watu ninaowajua, kuna ndoa zimevunjwa ambao naelewa kwa sababu ya kupewa unabii kwamba mme wako ni mchawi, mke wako ni mchawi, achana naye, na watu wakaachana kabisa, na mtu hata hashtuki. Huu ni unabii gani ambao unapingana na neno la Mungu? Maana ili unabii uwe unabii lazima upimwe kwenye neno. Mungu anasema nakataa, nachukia kuachana. Mchungaji anakuambia mwache mke wako kwa sababu ni mchawi, na wewe unakubali. Huyu sio nabii wa Mungu, ni nabii wa shetani, ila katika umbo. Ninajua kabisa muuliza swali huenda na yeye amekumbana na huyo nabii ambaye nafahamu anadanganya watu Tanzania. Iko hivi, kwa mujibu wa Biblia imesema waheshimu baba yako na siku zako zipate kuwa. Hajasema waheshimu baba yako na mama yako endapo sio wachawi. Turudi kwenye hii ramli ambayo inapigwa makanisani siku hizi. Acha hao ambao nabii anaweza kuambia au mtakavyoita hivyo hivyo, mnajua wenyewe wenyewe. Anakuambia fulani ndiye anayekuloga, mama yako ndiye anayekuloga, fulani ndiye anayekuloga, na ukaiamini. Acha hiyo. Kuna nyingine ya pili ambayo inakumba mpaka wa saba. Hiyo ni hii. Muombea mgonjwa, pepo anapanda, wanataja fulani ni mchawi, na wewe unaamini, umemtii pepo. Ndio yale yale ya kwamba tunaishi kwenye viatu. Sasa chomeni viatu. Mwisho mtakuja kuchoma hadi nyumba. Maana kuna atakwambia tunaishi kwenye dari. Shusha hizo boriti. Kama mnakumbuka niliongea kitu fulani hapa wakati uliopita, ni ile tu kwamba mambo ni mengi, kwa hiyo najaribu kukumbushia ili uweze kurifaa. Nilisema kwamba moja ya karama za Roho ambazo tunahitaji tuziombe ni karama inaitwa kupambanua roho. Spiritual discernment. Ni karama muhimu. Mimi kama ningeulizwa, mimi sio mtume, sio nabii, ningeulizwa, Mungu angeniambia, Mmbaga, unatamani kitu gani niwafanyie watu? Ningeambia Mungu washushie wote karama ya kupambanua roho. Ili mtu akisimama hapa akihubiri, wewe uko hapo ukimtazama, kwa kuwa una ile karama, unajua huyu sio mtumishi wa Mungu, ni feki. Haleluya. Nimewaonya watu tena wengi mara kadhaa, nikamwambia usipende sana kuombewa na kuwekewa mikono. Maana kwa mujibu wa Biblia, kuwekewa mikono ni kuhamishiwa roho au nguvu. Unaaminije? Jiridhishe anayekuwekea mikono kwamba ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Kama una mashaka, roho inakataa, usije kukubali. Wapo wengi wameondoka na mizigo na mateso kwa kuwekewa mikono. Sasa tuje kwenye hoja ya msingi aliyouliza swali. Kwanza nimekuambia, nani aliyekuambia mama yako ni mchawi? Ni Mungu amekufunulia? Ni mapepo yamesema? Ni mtu aliyepiga ramli? Au ni nabii aliyekutabiria?
Hivi vitu vitaniambia kwamba hiki ni kitu gani ambacho unakifanya hapa, au uamini kitu gani. Lakini hata kama Mungu ndiye amekwambia, maana mimi namwamini Mungu peke yake. Mungu akiniambia mimi nitamwamini. Siwezi kuamini mapepo yakisema, siwezi kuamini mganga akisema, siwezi kwa Mungu akiniambia mimi nitaamini. Tuchukulie Mungu ndiye amekwambia. Huyo Mungu anasemaje? Adui yako akikuomba maji. Nimekutana mimi na bibi mmoja ameteseka sana kijijini. Na hifadhi hicho kijiji maana ni cha huku kuu Iringa, kwenye kutembelea washiriki. Siku moja tukaenda huko kwenye hicho kijiji tukatembelea ile familia. Sasa yule bibi unajua anakutazama. Namshukuru Mungu kunisukuma kusoma saikolojia. Inanisaidia sana kwenye kazi. Tunaongea, tunaongea, lakini jinsi anavyonitazama, unasoma uso wake kuna kitu anatamani kusema lakini anashindwa. Tukaondoka. Baadaye nikamwambia mchungaji wa pale, natamani kurudi kwenye ile nyumba, kuna jambo tu. Tukarudi. Kurudi tena pale kama hana amani na sisi sana. Mwisho nikamwambia ni kazi ya mwanasaikolojia yeyote, kansela, kumfungulia mteja milango ili aweze kufunguka yeye mwenyewe. Nikamtazama nikamwambia, bibi, nikwambie kitu. Akasema ndio. Ambaye unafanana sana na bibi yangu anayemzaa mama. Akasema nikamwambia mnafanana mno. Kwa hiyo nikikuona hivi, yani kama nimemuona yeye hivi. Kwa hiyo mimi natamani siku moja nikija awamu nyingine nikuletee vitenge, maana namuona bibi yangu kama vile ndio wewe. Akasema kwa hiyo una uhuru kabisa nikuite mjukuu wangu. Nikamwambia ita kabisa, mimi ni mjukuu wako. Akasema basi mjukuu wangu, ngoja nikwambie kitu. Nina mtoto yuko Dar es Salaam, natamani ungekutana naye, maana hanisaidii tena na huenda atanifanyia kitu kibaya mimi sijui. Ameenda kwa wachungaji, wamemwambia mimi ndo naloga watoto wake. Kwa hiyo hatumi matumizi tena, ninateseka hapa, sina chochote, maisha yangu yamekuwa magumu. Nikamuuliza swali moja tu, kwani wewe ni mchawi? Akaniambia, baba, hata unafananaje uchawi mimi sijui. Sitaki kwenda sana, lakini kwa kifupi, neema ya Mungu iliunganisha mpaka nikakutana na yule kijana wake. Na ni kwa neema ya Mungu. Maana tunakutana wakati ule niko Kinyerezi kwenye mkutano pale huwa juzi juzi, anakuja kunishtakia mama yake. Si unaona ni mpango wa kimungu kabisa eh? Ndipo anashangaa, namwambia mpaka nyumbani kwenu unapajua. Akafikiri na mimi naongea kinabii. Nikamwambia hapana, nimeshafika, iko hivi na hivi. Nikamuelewesha vizuri. Naye nikamleta kwenye ile andiko ambalo wewe uliouliza swali, kwa kuwa uliahidi leo utakuwa online na mimi unanitazama, ndio nakwenda kulijibu. Waefeso sura ya 6. Sura ya 6. Nina kitabu nimekiandika kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Hivi karibuni kitakuwa kinauzwa na wainjilisti wetu wa vitabu, kwa hiyo mtavipata kwa wepesi zaidi. Hii mada nimeielezea sana na ndio inayosababisha watu wengi wafunguliwi. Yaani kama umefungwa na nguvu za giza, mapepo kwa aina zake, lakini bado kwenye akili yako umeweka picha ya fulani anayekuloga, utaombewa yatarudi, utaombewa yatarudi, utaombewa baada ya muda hata miezi 6 yatarudi tena. Na unajiuliza nini kinachoyarudisha tena? Ni kwa sababu kuna kitu chake ambacho ndio hiki sasa umekikubali, inakuwa ndio njia yao ya kushikilia. Sikiliza maandiko yanavyosema. Fungu la 12 wa Efeso 6. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na binadamu hapa? Bado hatujaelewa. Twende Kiswahili cha kisasa. Twende Kiswahili cha kisasa. Nimesema Waefeso ngapi? 6, fungu la ngapi? 12. Sikia Kiswahili cha kisasa. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu. Sinaeleweka zaidi sasa. Bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala, Wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Sasa hicho nachoita kwamba fulani mama ndiye ananifanyia hivi, fulani ananifanyia hivi. Unataka vita ya kiroho upambane kimwili? Binadamu ni wakala. Hata hivyo kuna aina tatu za watu ambao wanashutumiwa uchawi ambao usipoelewa mtauana mpaka kesho. Kuna polisi mmoja, video yake clip inasambaa. Nimempenda yule polisi. Nadhani mcha Mungu mzuri sana. Ni wa field force kwa jinsi ilivyo amevaa. Anawaelekeza wananchi wanaouana ovyo. Akaambia achaneni na haya makanisa yanayopiga ramli chonganishi. Nikashtuka, makanisa? Naomba unitazame hapa. Kuna wakala wa shetani, uchawi upo, si tunakubali kabisa. Sasa kuna mmoja huyo ambaye yeye anafanya kazi yake, anajua anachokifanya na anafanya vizuri kabisa, ni wakala wa shetani kwa asilimia zote. Kuna video clip ambayo nimeiona juzi na nitaiposti muweze kuiona na nyewe wale mnaonifollow kwenye Instagram. Wafuasi wa shetani wakiwa kwenye ibada yao wamechukua Biblia wameichana chana wakikebehi kwamba hamna chochote na wameichana. Yaani hao wanajua wanachokifanya. Sasa kuna wa pili ambaye mkikemea pepo atamtaja, mkipiga kwenye ramli hizo mnazoenda huko naye atatajwa kwamba ni mchawi, lakini kiukweli sio mchawi kabisa, mnamuonea. Huyu mtu ndani yake kuna nguvu za giza ambazo zinakwenda kufanya matukio katika sura yake. Mtazame jirani, mwambie umeanza kuelewa sasa. Kwa wewe unakaza, kuna watu mko hapa mnanitazama na ni mashahidi katika tukio hili. Mmeitwa wachawi na hamjui uchawi. Na unaweza kujiuliza hivi imetoka wapi? Ni nguvu za giza zinavaa mtu na zinachukua sura yake na zinakwenda kufanya matukio. Kuna wabibi wameuawa sana huko ambao ni innocent, hawana makosa yoyote. Na amepigwa kabisa, ameuawa kabisa. Na msichezee haya mambo. Kijiji, eneo likimwaga damu bila hatia ni laana kuliko unavyofikiria nyinyi. Na inakamata ardhi, inakamata vitakavyozaliwa hapo. Ni mpaka watu wenye akili ya kiroho kwenye eneo hilo watafute ungamo la dhati mbele za Mungu kufuta laana hiyo. Mkafanye research, mtakuja kuniambia ninachosema ni uongo au ni kweli. Nendeni kaangalieni maeneo yote ambayo wameua bibi vikongwe kwa kuwaua kwa itikadi za kichawi. Nendeni mkaangalia hayo maeneo, maendeleo yake kiuchumi na migogoro ya damu kumwagika. Bado inamwagika mpaka leo. Sitaki kuyataja maeneo, nenda ukachunguze. Kuna wa pili katika, nimesema yule wa kwanza anajua shughuli yake. Tumeelewana eh? Wa pili ana nguvu za nini? Za giza. Kwa hiyo anatakiwa kufunguliwa naye. Naye akiombewa atapona kabisa, mashetani atamtoka, hata hangaika tena. Watatu, unakuta kwao kuna mizimu. Nini tofauti kati ya mizimu na majini? Yote ni maroho machafu, wote ni malaika wa shetani, ila wana kazi tofauti. Ni sawa na polisi na askari wa jeshi la wananchi. Wote ni askari, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wote ni pepo wachafu, ila wana kazi tofauti. Mizimu kazi yao ni nini? Ndiyo miungu ya familia inayoabudiwa kwenye familia fulani. Unakuta wana msitu wao, wana eneo lao, hiyo ndiyo mizimu. Na mara nyingi familia zikihitaji kujitoa katika ibada ya mizimu, wamwabudu Mungu wa mbinguni, kunakuwa na mashambulio mengi, na mizimu ina tabia ya kutokuachia haraka, inapambana kwa sababu ndilo eneo lao wanaloishi. Kumbukeni niliwaambia pepo wote ni roho, hawana miili. Kwa wakipata sehemu ya kuishi kwenye mwili wanang'ang'ania, maana ndio furaha yao. Ni sisi peke yetu ambao tuna mamlaka halali ya kuishi hapa. Haleluya. Sasa kama watu wamekataa mizimu kwenye familia yao ambazo ni roho zinazoabudiwa, wakamgeukia Mungu au wakaacha kwa sababu yoyote ile, ina tabia ya kurejea tena ikihitaji kuabudiwa. Kwa inaweza ikajitokeza katika sura ya mtu yeyote ambaye inamtaka, na anaonekana kabisa anafanyia watu kwenye ndoto, watu wanamuota akiwaloga kabisa, na yeye akibana anasema mimi sijui chochote. Sasa mwisho ataenda kwa mganga, mimi nisaidie, watu wananiona hivi, watu wananiona hivi, watu wananiona hivi. Baadaye mganga anamwambia huna shida, mmesahau mizimu ya wapi? Ya nyumbani. Kwa anarudisha ibada, anafufua zile nguvu tena, zinaanza kufanya kazi kwenye familia yao, kwa sababu anatafuta amani. Shida yake ni amani. Na kweli unashangaa akishaanza haonekani tena, hakuna ambaye anamtaja vibaya tena.
Kwa sababu ile mizimu ni kama vile imetulizwa. Mungu atusaidie sana. Mwisho, wote wanahitaji kufunguliwa. Mwisho kabisa, someni vizuri kitabu chenu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kinunue kile kitabu, kisome vizuri. Nadhani kinachokisema pia kipo kwenye Pambano Kuu. Anasema malaika wa Mungu watakuja katika maumbo ya kibinadamu. Haleluya. Na malaika wa shetani pia wanakuja kwenye maumbo ya kibinadamu. Kwa hiyo mtu anamfanyia mtu kitu kibaya hapa pembeni, hataki aonekane yeye, ana uwezo kabisa kiroho kuonekana katika sura ya mtu mwingine. Kwa unamuona Juma ndiye anayekufanyia mambo, kumbe Hasani ndiye amechukua mfanano wa Juma. Ndio sababu katika kujua yote haya usije ukajiingiza kwenye tabia ya kutaja katika mdomo wako kwamba mtu yeyote ni mchawi, maana huna ushahidi wowote. Mwachie Mungu apambane vita ya kiroho. Sasa unasema, je, mchungaji wewe hujawahi kukutana na wachawi halisi? Nimewahi kukutana nao. Uliaminije? Niliamini kwa sababu mbili tu. Pale Mungu aliponiambia straight, na pale ambapo mtu alikuja kukiri na kukabidhi vitu tukavichoma. Kwa nini sitaki kuingia katika maeneo ambayo sijafunuliwa? Kumsingizia mtu ni kuvunja sheria ya asili, na itakugeuka na itakuchapa. Imeeleweka au haijaeleweka? Kwa ili uwe salama, usijiingize kwenye hayo mambo. Kuna mazingira unaona kama vile kuna nguvu za giza ziko hapo na mwakala wake, ingia kwenye maombi ambayo tumejifunza hapo. Na siku ya kesho nadhani katika ibada nitafundisha mifumo ya maombi ambayo utaona jinsi ambavyo unaifanyia kazi. Mungu mwenyewe ndiye ashughulike, sio wewe. Haleluya. Sasa tabu ya kizazi hiki sasa, kwanza hakitaki kufikiri, kinataka kusaidiwa kufikiri. Tunaelewana au nimekuchanganya? Sasa unakuta kwamba chochote mchungaji anachokisema, chochote mtume anachokisema, nabii anachokisema, unakiamini bila kuprove kwenye neno. Aongee kitu hapo, rudi kwenye Biblia na ikiwezekana muulize. Ndio maana mimi nimewaruhusu hapa. Nikamwambia una swali niulize. Kwa nini nataka maswali? Nahitaji maswali ili kama kuna kitu ambacho unahisi nimeongea nje ya neno la Mungu, niambie straight. Pastor, hapo Biblia haisemi hivyo. Niko tayari kurekebishwa. Hakuna anayejua kila kitu hapa. Ni Mungu peke yake. Sisi wote ni wanafunzi. Haleluya. Wote ni wanafunzi katika shule ya Kristo. Tukielewa hili, tutamtafuta Mungu zaidi ili atusaidie. Naamini nimemjibu. Hata wengine sasa maswali yao Roho Mtakatifu atawajibu. Naomba tusimame. Twamsifu Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Mungu wetu mtakatifu, tusaidie katika neno hili tunalokwenda kulitazama sasa, tupate kulielewa. Tusaidie sio kusikiliza tu, tukalitafune na kulimeza. Tusaidie ili tukaliingize kwenye vitendo. Tusaidie ili pia tukawasaidie na wengine. Tunaposikia haya, tukasaidie wenzetu ambao hawajasikia. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Ninaendelea, lakini na unavyoongea hivi ninatazama kama nimejibu maswali kwa usahihi. Naomba nisome komenti moja baada ya kujibu swali. Anasema amina, namshukuru Mungu leo nimeelewa. Haleluya. Anasema Mungu azidi kukuongoza, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, amina. Haya, tukielewa haya yanatusaidia sana. Sasa jana nilisema kwamba nitaanza na kuomba katika roho. Mnakumbuka eh? Kuomba katika roho ni eneo ambalo ni muhimu sana. Hebu turudi pale kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 18. Fungu la 18. Kile kitabu cha silaha saba za kiroho na siri ya maombi yaliyojibiwa, kwa sasa kabla akija toka rasmi kupitia wainjilisti, ukiwa una ile application kwa wale wa Android peke yao, sio hawa wa iPhone, wale wa Android peke yao, unaingia kwenye Play Store, unaandika maombi app, utadownload application humo, utaona hicho kitabu kiko hapo. Kwa wale walioko nje ya Tanzania, unapohitaji kukipata kile kitabu, maana kinadhibiti kutokana na maeneo, unatuma tu email, utaelekezwa namna ya kukidownload ili uweze kukisoma kwa simu yako. Waefeso sura ya ngapi nimesema? Fungu la ngapi? 18. Sikia maneno haya. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Jana nikasema kwamba kuna lugha hapo zimetumika ambazo ni kana kwamba maombi yamewekwa katika wingi. Ndio maana Kiswahili kile kingine kikasema kwa sala zote. Zote ni umoja au ni wingi? Naongea na watu au na binadamu. Zote ni umoja au ni wingi? Ni wingi. Nikasema kuna aina kadhaa za maombi. Kwa neema ya Mungu itakaporuhusika, huenda kesho tutaona Mungu atakavyojalia, nitawatajia aina kadhaa za maombi ili muandike kwa haraka muweze kuzifahamu. Lakini anasema mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Sasa Kiswahili cha kisasa ikasema salini daima mkiomba msaada wa Mungu, salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kuna watu ambao unaweza ukaomba kwa nguvu ya kwako, lakini kuna kuomba kwa Roho au katika Roho. Na hii imeleta mkanganyo mkubwa katika madhehebu ya Kikristo, kwa sababu baadhi wanafikiri kunena kwa lugha wakati wa maombi ndiyo kuomba kwa Roho, lakini utaangalia Biblia haina maana hiyo. Ni kweli kunena kwa lugha ni kati ya karama za Roho Mtakatifu, na ipo katika staili ambayo lazima isimamie katika neno. Ikiwa iko nje ya neno, sio ya kimungu. Haleluya. Na moja kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2, utasoma kwa muda wako, walianza kunena kwa lugha siku ya kwanza kabisa pale wakati wa Pentekoste. Na waliponena kwa lugha, watu waliokuwepo walisema kabisa ya kwamba hao watu wanaonena, je, sio Wayahudi? Mbona tumewasikia kila mmoja akisema kwa lugha yetu? Kwa hiyo walinena kwa lugha, lakini huyu Myahudi anaongea lugha ambayo Mwarabu anaisikia, Muitaliano anasikia, anashangaa, mbona huyu ni Myahudi anaongea Kiitaliano? Hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaichanganya hapo. Inapokuja kwenye kanisa, uko ndani ya kanisa na umeshukiwa na karama ya kunena kwa lugha, haikatazwi. Tuko sawa sawa? Tunaanza kuelewana sasa. Ila vigezo na masharti, anasema wanene wawili au wangapi? Si zaidi, na mmoja afasiri. Sasa tuna makundi kadhaa. Tuna kundi la kwanza ambao wameweka kunena kwa lugha kama kigezo cha kila muumini. Ni kweli Paulo amesema nataka wote mnene kwa lugha. Kuna kundi la pili wanaamini kunena kwa lugha hakupo kabisa, nao wamekosea. Yote lazima ingizwe kwenye balance.
Kunena kwa lugha ni karama ya Roho na ipo ndani ya kanisa, lakini kwa masharti ya neno la Mungu, ambapo amesema kwenye Biblia wanene wawili au wangapi? Zamu kwa tena mmoja afasiri. Mwongozo unasema asipokuwapo mwenye kufasiri, yule anayenena anyamaze kimya, aseme na nafsi alafu tena na kwa. Kama kuna mtu ananena kwa lugha sasa hivi kwenye maombi yake na ananena kwa nafsi yake yeye mwenyewe na nafsi yake mwenyewe na ananena na Mungu, sio kazi yangu kumhukumu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Amekwambiaje? Ameelewa. Mwingine amechanganyikiwa. Haya, ngoja nikusomee Biblia. Sisi tumekubaliana kila kitu ni kwenye Biblia. Nimewaambia kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza, kunena kwa lugha amefanya ni kila kitu lazima mtu anene. Wamepitiliza. Kuna kundi la pili, wanaamini kunena kwa lugha hakupo. Wamepitiliza. Kila mmoja na extreme yake. Na wakutana wawili hao wanapambana. Mmoja anambia mwenzake, unanena kwa lugha, anasema hapana, huna roho. Mwingine anasema kunena kwa lugha hakupo. Iliishia kwenye Matendo 2 na wewe umekosea pia. Ay, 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 ay. Mungu atusaidie sana. Kumbe ndio maana Bible study ni ya muhimu kuliko kuhubiri, eh? Hii nisisome mimi, maana mnaweza mkasema huenda nimetengeneza maneno. Nitafuteni msomaji mwingine apewe microphone. Mmeshampata? Haya. Naomba unisomee Wakorinto wa kwanza 14. Umefika eh? Unasoma Kiswahili cha kisasa au cha zamani? Cha zamani, sawa. Sawa, uko sahihi kabisa. Haya. Tuanze sasa. Soma anzia mstari wa 23.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 23, Biblia inasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Ndio. Umesikia? Yaani ikatokea kanisa zima linanena kwa lugha, anasema wakaingia watu. Naona watu hatuko sambamba hapa. Mbona mmehama dunia? Anza tena mchungaji.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini.
Ndio. Watu wajinga ni watu wasiojua. Tumeelewana eh? Au watu wasio amini, yani wasio wa Kristo.
Amini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Mmesikia? Kanisa zima likinena kwa lugha, wakaingia watu wasioamini au wajinga, watasema nyie mna nini? Hilo ni andiko limesema, yani wataona nyie ni wazimu. Sasa jamaa vichwa vyao viko, maana huyu ananena ya kwake, yule ananena ya kwake, huyu anaongea ya kwake, yule anaongea ya kwake, wana shida hao. Sasa hiki kigezo hapa msikitumie kukataza watu kunena kwa lugha, ila utaratibu upo wa kunena kwa lugha, ndio tuuangalie sasa. Nenda fungu la 26. 27 samahani.
27 anasema, kama mtu akinena kwa lugha,
Amekataza watu wasinene kwa lugha hapo.
hapana.
Kwa hiyo na nyinyi mnaokataza watu wasinene kwa lugha, mmeenda extreme nyingine. Haipo hii, usinene. Biblia imesema usinene hapo. Rudia tena mchungaji.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena kwa zamu kwa zamu, na mmoja afasiri.
Jamani, tumekubaliana mwongozo huo? Wanene wangapi?
Na mimi narudia tena, je, kunena kwa lugha kumekatazwa hapo?
Yakatazwa.
Je, kumeruhusiwa? Kwa masharti. Wanene wawili au zamu kwa na mmoja afanye nini? 28.
28 anasema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Kama wakufasiri hayupo,
na anyamaze kabisa katika kanisa,
huyu mtu anyamaze katika kanisa,
aseme na nafsi yake tena na Mungu.
Kwa hiyo inaruhusiwa nena. Haleluya. Ila kwenye kanisa kama una kufasiri, funga nini? Useme na nafsi yako tena na nani? Mtu anayenena kwenye nafsi yake. Mimi sasa hivi hapa nikiongea kwenye nafsi yangu, nyie mnajua? Hamwezi kujua. Haleluya. Tunaanza kuelewa sasa, eh? Haya ndiyo masharti ya kunena kwa lugha. Lazima yazingatiwe. Ukiona yametoka nje ya neno, hilo pando sio la Bwana. Na pando asilolipanda Bwana litang'olewa. Sasa turudi kwenye mada yetu ya msingi sasa. Unapoomba kuna kuomba katika roho au kuomba kwa roho. Ile Biblia yetu ambayo niliisoma jana ya Wayahudi wanaomwamini Kristo, wao wanasema inaitwa Complete Jewish Bible. Anasema mkisali kila wakati kwa sala zote, tukajua kumbe sala ziko nyingi na maombi. Mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa kudumu katika kuwaombea watu wote wa Mungu. Kwa hiyo kuna kuomba katika roho. Kuna kuomba katika roho. Nikasema hivi, shukrani pamoja na dua, nilinukuu ile Bible commentary, huongezwa kwenye maombi. Shukrani na maombezi ni mambo mawili muhimu sana katika maombi yanayofanikiwa katika roho. Tutaendelea kuiangalia sasa. Naomba mchungaji unisomee kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 26. Warumi sura ya 8 fungu la 26. Utasoma na la 27.
Warumi sura ya 8 26 na 27, Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ndio. Kabla aishie hapo mchungaji kwanza. Kabla ya kufika hapo, kuna vitu viwili muhimu nahitaji uweze kuvielewa. Naomba aje mtu mmoja hapa mbele ili niweze kumtolea mfano. Na niliamua nitafundisha hii Ijumaa nikiamini kwamba mchungaji amekava vizuri somo la hali ya wafu. Simlisikia vizuri eh? Kwa hiyo ninaamini kabisa hakuna mtu ambaye yuko hapa anaamini kwamba mtu anapokufa nafsi yake inakwenda mahala fulani huko kula matunda. Kwa hiyo kinachokwenda kuwaelezea hapa msije mkakihusianisha na hiyo, ila napoongelea roho ninamaanisha sehemu ya mtu iliyoko ndani yake ambayo ina asili ya kiungu. Ndicho ninachokwenda kufundisha sasa hivi. Kwa usije ukawa confused. Naomba mtu mmoja aje hapa mbele. Sitakuuliza maswali. Ila mimi nitauliza watu kupitia wewe. Ajitolee tu mtu yeyote hapa. Haya. Unasoma chuo? Chuo gani? Mbeya. Unasomea nini? Biomedical Engineering. Tuko na mwanasayansi hapa. Yaani hiyo kozi yake hata kuitamka inabidi ule viazi vya moto kwanza. Haya, geukia watu. Jina lako unaitwa nani? Lugano. Ha, tafadhali. Lugano hii naiona yenye biashara kubwa hapa barabarani. Huyu ni Lugano. Naomba umtazame Lugano vizuri. Nimeshika nini? Cha nani? La nani? Wa nani? La nani? Vya nani?
Lugano.
La nani?
Lugano.
Huyo Lugano ni nani ambaye anamiliki vitu vyote hivi? Maana vyote nimevitaja hapo ni vya Lugano. Lugano mwenyewe nauliza ni swali. Eh? Lugano mnamfahamu? Yuko wapi?
Huyo hapo.
Mbona nilipogusa kila kitu umesema ni cha kwake? Sasa Lugano ondoka, maana mfano ambao nataka kukutoa sitaki utoe ukiwa hapa. Kuna kauli fulani mtu anapokufa tunaisema mwili wa Huyo marehemu ni nani? Nilishamtoa hapa, hayuko hapa. Mmegundua kuna kitu cha kiroho hatukielewi, kwa sababu nahitaji twende hapo ili tuweze kuelewa kuomba katika roho au kwa roho maana yake ni nini. Tusipoelewa hii sayansi ya kiroho hapa, ndio hata jana wakati naongea kwamba kuna vitu Mungu anakuambia lakini huelewi, kuna vitu Mungu anakuonya lakini huelewi. Ni mpaka tuelewe hii sayansi. Sasa ninapogusa vitu kama hivi vigumu vigumu, natamani nisisome mimi, asome mtu mwingine. Ninaomba mchungaji unisomee tena Warumi 7:22. Kuna sentensi hapo nataka mzisikie, alafu mtaniambia mmezielewaje. Kumbuka nimesema sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo nataka ni interact na nyie. Mniambie nimeelewa, sijaelewa. Twende mchungaji.
Warumi 7:22.
Ndio.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani,
23.
lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Sawa. Kuna utu wa aina
mbili.
Utu wa kwanza unaitwa utu wa wapi? Utu wa pili unaitwa utu wa ambao unahusisha vitu gani? Aha. Tunaanza kuelewana sasa. Roho wa Mungu anapohitaji kuongea na wewe, haongei na wewe katika utu wa nje. Nimepiga kelele na hii naipiga tena hapa, kwa bahati mbaya naongea karibia siku hii ya mwisho tunamalizia. Kuna kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista. Kipo kwenye ABC zetu, maduka ya vitabu. Kile kitabu kinunue. Kimeelezea hiki kinachokisema kwa kina, jinsi tulivyoumbwa. Moja ya sentensi ni hii, ni kwamba Mungu anapohitaji kuwasiliana nasi, anawasiliana nasi katika sehemu yetu ya juu inayoitwa roho. Ndio maana watu waliconfuse wakadhani ni kitu ambacho mtu akifa kinaenda kukaa sehemu fulani. Lakini tuna kitu kinaitwa utu wa ndani na utu wa nje. Adui anapoharibu watu anatumia utu wa ndani. Nakupa mfano ufuatao katika moja ya jambo ambalo nilikumbana nalo. Kulikuwa na ni mshiriki wa kwetu, amekuja siku moja ofisini kwangu akaniambia, Pastor, kuna ndoto imenisumbua na imejitokeza mara tatu. Nikamwambia ikoje? Anasema mara ya kwanza nimeota niko shambani nikang'atwa na nyoka kwenye kisigino. Maumivu yalikuwa ni makali, anasimulia, mpaka akaamka usingizini na akasikia ile sehemu kana kwamba bado inauma, akapotezea. Na kwa kuwa ni kisigino, aliamini kwamba ni lile andiko, na yeye atakuponda kichwa. Lakini alisoma kitabu changu kimoja kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, ambapo nilisema ukiona ndoto imejirudia mara tatu kuna ujumbe ndani yake. Au ukiona imetokea hata mara moja lakini inakuhangaisha sana, kuna ujumbe ndani yake.
Ikatokea mara ya pili. Mara ya pili akaota yuko ofisini. Na imekaa kama miezi mitatu hivi yuko ofisini. Na pale ofisini anafanya kazi zake. Ghafla akaona, akasikia kitu kimemchoma kwenye mguu. Akajua ni msumari. Anasema kuchungulia nikaona nyoka anaishia mkia. Mara ya pili. Mara ya tatu amekaa kama vile amesahau. Anasema anaona yuko kanisani. Amekaa. Akaona watu wanakimbia kwenye ndoto sasa hapo. Watu wanakimbia, nyoka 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 nyoka. Sema wakati nawashangaa nyoka nyoka. Mtu mmoja anasema fulani, angalia yupo mguuni mwako. Anasema ile nashtuka, akawa ameshanigonga, akaamka usingizini. Akasema pastor, hii kitu ni nini? Nikamwambia mimi sio mtafsiri wa ndoto, ila kamuulize Yesu. Fanya maombi, Mungu atakufunulia. Akaingia kwenye maombi, akafanya maombi, akafanya maombi. Lakini ilikuwa ni rahisi rahisi. Nikisema maombi rahisi mnanielewa. Tumejifunza maombi halisi. Ni ya kutoka wapi? Moyoni. Basi baada ya muda, kilichofanya sasa ashtuke kwamba kuna ujumbe alikuwa anapewa lakini hakuuelewa na hakufanyia kazi. Ikatokea siku moja ana presentation kule ofisi za serikali Mtumba. Anatoka na gari yake, anafika maeneo ya Nzuguni, gari ikaharibika. Na muda, yani imebakia dakika chache afanye presentation kwenye ofisi husika. Ikabidi apaki gari, akachukua bodaboda, akakimbia nayo. Kufika kuna mji wetu pale ambao tunauza sana zabibu hapo Ihumwa, akapata ajali. Mguu ule ule ukavunjika. Mimi nilikuwa sina habari wakati huo, nimekuja kujua wakati sasa ninaitwa kwenda kumuona, mguu umegoma kupona, unanuka. Wamepima huenda labda na kisukari, maana ndio cha kwanza madaktari watadetect, wakaona hana sukari yoyote. Lakini mguu umegoma kupona. Mazingira yale yakielezewa unashangaa. Baadaye ndio nikamwambia, hivi wewe ulikuja kwangu kanisimulia story? Yasema ndio. Nikakwambia unisaidie. Nikamwambia na mimi nikwambia nenda ukaombe. Ile familia wakaingia kwenye maombi, nafupisha story, wakaingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili ya yule ndugu. Kama nitakuwa sijakosea, nadhani walifunga kwa muda wa siku, walifunga siku 3 kavu, wakafunga siku 4 kawaida. Nikisema kawaida si mnanielewa? Ile ya kufuturu jioni. Wanamaliza siku ya 7, kidonda kikakauka. Ndio kile kitabu chetu ambacho nimesema mkinunue kinaeleza hili kwamba Mungu anapohitaji kuwasiliana nasi anatumia sehemu ya juu ya kwetu ambayo ni roho. Haleluya. Kuna utu wa nje na utu wa ndani usioonekana. Waefeso sura ya 3 fungu la 16. Oh, samahani mchungaji, nimekukimbiza. Wakorinto wa pili 4:16. Nahitaji tuweze kuelewa hili vizuri, ili sasa kuna vitu hata wewe Mungu ameshakuonyesha mara kadhaa, lakini bado hujaelewa kwamba Mungu anasema na wewe. Wakorinto wa pili sura ya 4 fungu la 16. Hebu sikiliza hiyo.
Biblia inasema,
Hebu mchungaji tulia kidogo. Naulizeni swali. Mnaandika au mnasoma? Ah, sawa. Soma sasa.
kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa
Kwa hiyo hatulegei. Jamani, unaochakaa ni utu.
wa nje, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Hey. Haleluya. Utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa unafanywa upya kila. Na wapa mfano wa kiroho. Mchungaji mmoja mzee ambaye ameshafariki kule Dar, wengine mnamfahamu sana. Siku moja nimemtembelea nyumbani, wakati ameshazeeka amechoka sana.
Akaja mtu pale nyumbani kwake ambaye ana matatizo, amefungwa na pepo sana. Wakati tunaongea, mchungaji akasema kuna wageni wamekuja hapo, ngoja niwasikilize, ila usiondoke, kaa hapa hapa. Mchungaji Godison mnamfahamu. Sasa anasimuliwa shida ya huyu mgonjwa na mimi namsikiliza. Wakati mzee alikuwa amechoka sana. Akasema wale watu wakatoka. Walipotoka akaniambia, unajua hawa watu hawajui mimi umri umefanya nini? Umeenda. Hii mikiki ni ya vijana. Cha ajabu ni hiki. Akasema lakini ngoja wamlete hapa. Ule usiondoke, tujamaliza mazungumzo. Wakamuingiza yule mtu pale ndani. Yule mtu amefungwa kamba. Pasta na uzee wake wote amechoka. Akaweka mikono juu yake, akaongea maneno rahisi, pepo akakimbia. Hiyo ni nguvu ya mwili. Utu wake wa nje umechoka, lakini utu wa ndani bado uko imara. Haleluya. Unaweza ukamwona mtu hapa kanisani mzee, ukamtazama, utu wake wa nje umezeeka, lakini utu wake wa ndani imara. Haleluya. Kwa kumbe tuna utu wa nje na utu wa ndani. Waefeso 3:16 sasa.
Waefeso 3:16 Biblia inasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kufanywa kazi.
Rudia tena.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Ndio. Roho wa Mungu anafanyia kazi utu wa wapi? Wa ndani. Kama kuna kitu natakiwa umuombe Mungu leo hii, ni kumwambia Mungu, nahitaji utu wangu wa ndani ufanywe imara. Siku ngapi? Zote. Uwe imara siku zote. Na utu wa ndani utaulishaje? Utaulisha kwa neno la Mungu, utaulisha kwa nyimbo, utaulisha kwa kushuhudia, utaulisha kwa maneno yanayojenga. Utaendelea kuulisha. Kwa nini nimewaambia kwamba akili zinaathiriwa na vyakula? Lengo la shetani kuleta vyakula potofu ili watu waathirike. Lengo lake sio huu mwili tu wa nje. Anajua kabisa utu wa ndani utadhoofika, maana utashindwa kupokea mambo ya rohoni. Maana akili ikiwa haiko vizuri, huwezi kupokea vitu vya rohoni. Mungu atusaidie sana. Sasa tunaombaje katika roho sasa? Hata unaposikia jana nimwambieni watu wafunge. Nimesema kufunga kuna kuandaa wewe. Haleluya. Tunaposema kula vyakula sahihi, fanya mazoezi, ni ili uweze kutengeneza ili la nje, ili utu wa nje ni jumba. Ni jumba ambalo ule utu wa ndani unakaa. Haleluya. Wewe ukiishi kwenye nyumba ambayo inavuja, unajisikia vizuri? Kwa hiyo mwili wako hutakiwi uvuje vuje ovyo, pametoboka kichwani, huku pametoboka, unakunywa chochote, unakula chochote. Dhibiti maisha yako ya afya kwa faida ya utu wa ndani. Sina muda wa kuongea yote, lakini kuna profesa mmoja ambaye nimependa sana, ameongea statement jana, nadhani jana au juzi, ambaye hao maprofesa mimi ndo nawapenda tu, tuwe nao wengi. Anaitwa Profesa Kinabo. Ni mtaalamu wa lishe pale SUA. Anasema tukishindwa kuwalisha watoto watakosa akili ya maisha. Kwa msishangae tuna watu ambao wanatafuta ajira na wana vyeti. Mgogoro uko wapi? Jana tu hapa nakatiza hapo, nilienda sehemu fulani hapo jana. Kuna saa nimetoka hapo nikaenda kuchukua mzigo wangu mahali. Nikamwona binti moja anauza tena ilikuwa Almanusura. Nimguse na gari barabarani. Nimesogea kabisa, hana habari. Mpaka nimesogea karibu kabisa na mimi nikapunguza mwendo akavuka. Baadaye nikashusha kioo nikamwambia pole. Akasema ah, Asante. Sasa hiyo asante. Nikana kwamba nakwambia na mimi ndo nakuona. Nakatiza nafika sehemu ya pili, baada ya kuzunguka kule namkuta ndipo anauza matunda yake pale. Nikamsalimia tena. Akasema, kaka, unataka kuniua leo niache wanangu. Nikamwambia hapana, nilikuona ndio maana nikapunguza mwendo. Nikamwambia ninakupongeza sana, maana unapambana kuuza matunda kwa ajili ya watoto wako. Akaniambia maneno haya, nina watoto wawili ninawasomesha na kazi yangu ni hii ya matikiti. Nikamwambia unafanya fanyaje? Anasema naenda sokoni hapo, ili soko lenu la Iringa. Anasema nanunua tikiti, ninakatakata vipande, nazungusha kwenye magereji haya. Haleluya. Nikamuuliza kwa haraka unaweza ukatengeneza faida shilingi ngapi? Anasema ikiwa nimeshuka sana ni shilingi 5,000, ila kuna saa inaenda mpaka 10 faida. Mpare nikapiga mahesabu ya haraka ya 10,000 10,000, tuchukulia anapumzika siku. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa wiki akifanya kazi kwa uaminifu ana 60,000. Tuko sawa sawa? Kwa wiki mbili, kwa wiki nne, Ila kuna mtu yuko kwenye nyumba ya mama yake na baba yake ana cheti, haingizi hata buku, anakwambia ajira ni ngumu. Profesa Kinabo ameshatuambia hapa, tusipoalisha vizuri hawatakuwa na akili ya kazi. Mungu atusaidie sana. Nilikuwa naangalia vyakula vya GMO na jinsi vimekuja, wataalamu wanakinzana. Sasa hivi kuna ubishani mkubwa katika taaluma ya lishe kuhusiana na GMO. Kuna kundi la kwanza linasema tunahitaji GMO kwa sababu inatuongezea idadi ya mazao, lakini pia wanasema kwamba kwa sababu watu ni wengi, kwa hatuwezi kukidhi nini mahitaji. Kwa wanasema tunahitaji haya mazao tuwe nayo ili nao kwa wingi. Kundi lingine linasema hivi, pamoja na kwamba tunazalisha kwa wingi mazao hayo, lakini hatuzalishi kwa ubora. Ndio sababu watu wengi hapa wana utapiamlo wa aina fulani. Utapiamlo uko wa aina nyingi. Yaani kuna upungufu wa madini uko hapa, kuna upungufu wa vitamini na umekaa huko hapa. Ndio maana kuna saa ukitazama hivi mchungaji akiongea zaidi ya dakika 3, ubongo unafanya hivi, unakwambia angalia simu kidogo. Yaani huwezi kufocus kwenye kitu kimoja kwa muda. Hujawahi kuona mtu anakuambia mimi simalizi kitu. Yaani akishika kidogo anauza nyanya kidogo, kabla hajapata faida anaambiwa matikiti. Hata pastor amesema matikiti. Anakimbilia naye anakata matikiti anauza. Hajakaa sawa, yani huyu. Sasa tazame hivi hivi alafu uniache. Ninaamini kabisa siwezi kupata vyakula vyenye virutubisho vyote inavyotakiwa. Lazima kuna kimoja nitakuwa na udhaifu fulani. Lazima. Hasa sisi ambao tunazunguka zunguka sana. Sasa mchungaji, wewe unafanyaje? Ninahakikisha kwamba napata supplement sahihi. Sawa sawa. Na jana kwenye mfungo ndio pekee sijala supplement. Lakini sina maana kwamba na wewe utaweza kupata supplement. Lakini kuna supplement za asili zipo ndani ya uwezo wako. Mfano, kati ya chakula kizuri au mmea mzuri ambao ukiuweza unapata aina nyingi za madini, aina nyingi za virutubisho ni moringa. Naomba uniambie jina la kwetu. Mlonge. Nenda kasome tafiti, ziko nyingi sana kuhusu mlonge. Na unaota kiulaini kabisa. Yaani weka tu hata kijiti tu hapo. Unachukua. Kuna saa unatazama watu unasema Mungu asipotenda muujiza, miaka 50 au miaka 50 ijayo Yesu kama hatakuja, Mnaweza mkakuta tuna watu ambao akikaa mahali hanyanyuki mpaka mashine impigie alarm, saa ya kunyanyuka ndio ananyanyuka. Hey. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza fungu la 20 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Umeona Yuda anaongea kitu hicho hicho, Paulo anaongea kitu hicho hicho, ndipo utajua kwamba kuomba katika Roho Mtakatifu ni kitu muhimu sana ambacho walio wengi hawajakifikia bado. Naendelea. Kitabu kinaitwa The Seventh Day Adventist Bible Commentary, volume ya 7, ukurasa wa 710, anasema kuomba katika Roho Mtakatifu, hii inamaanisha kuomba kwa mujibu wa maagizo ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Roho. Ai, jamani, nimeisikia hiyo au nirudie tena? Sikiliza maneno haya. Hiyo ni SDA Bible Commentary. Wanazuoni wa hili kanisa wanasema hivi, kuomba katika Roho Mtakatifu, hii inamaanisha kuomba kwa mujibu wa maagizo ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na mimi naulizeni watoto wa Mungu mnaonisikiliza, unapoingia kwenye maombi yako, nani anayekuelekeza? Sasa unisikilize hapa kidogo. Hakuna wakati ambapo umekaa mwenyewe hivi umetulia, unasikia kuna vitu vinakusemesha akilini. Eh? Yaani vinakuongelesha hivi kama vile, alafu kuna saa nyingine unajadiliana wewe na nafsi yako. Yaani mnaongea. Ukikuta mtu ameongea mpaka yuko peke yake, anaongea mpaka mdomo unacheza, vikao hapo ndani watu hawafikii hitimisho. Wanajadili. Sasa Mungu atusaidie kuelewa hiki ninachokwenda kusema, maana hata mimi nimejifunza kwa muda mrefu pia. Narudia tena. Siwezi kudai kwamba nimejua kila kitu, ila najifunza kila siku. Bado najifunza. Natamani tufikie level ambayo unaingia kwenye maombi, matamshi yako hayaongozwi na hisia zako, yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Utaniuliza, kwa nini Roho Mtakatifu aniongoze kutamka ili hali mimi nina akili timamu na nimepewa uhuru wa kuchagua? Uhuru wako wa kuchagua uko katika eneo moja. Umechagua kuomba, umetumia uhuru wako wa kuchagua. Lakini namba mbili, ujue kwamba maneno ambayo tunayatamka iwe ni ndani yetu au nje yetu yana code, yana namba, yana matokeo. Tunaanza kuelewana sasa eh? Naongea na watu au na binadamu. Kwa kile unachokiongea, haijalishi umekosea au hujakosea, sheria inakwenda kujibu. Pastor, sija. Kipimo unachompimia mtu nawe utafanya nini? Kikiwa kimefanya nini? Haijalishi ni kizuri au kanuni inasema utalipwa. Haya, natoa mfano. Wewe sio adui yangu, natoa tu mfano. Unaitwa nani bwana? Baraka. Mimi nafanya kazi na Baraka. Tuko ofisi moja. Baraka amenifanyia majungu na nimejua ni yeye. Kila ushahidi nao ni yeye. Moyo wangu umeumia kwa majungu ya Baraka. Na huenda imeniathiri hata kikazi. Naenda mbele za Mungu. Mungu, Baraka alichonifanyia umlipe sawasawa na matendo yake. Umchape. Mungu hakikisha unasikia maombi hayo eh? Ni kweli Baraka alichonifanyia na hiki ninachokiomba ndiyo stahili yake. Tunaelewana eh? Sheria ya asili inasema tutamchapa Baraka, tutamshughulikia vizuri kwa alichokutendea, ila kipimo ulichompimia na wewe.
Sasa mchungaji, nifanyeje sasa? Muulize Yesu Kristo. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ni nini? Ni kumpa mtu haki yake? Ni kumpa asicho? Ukiwatendea watu rehema, na we kuna siku utakosea mahali, utatendewa rehema. Ukiwa mlipa visasi, na we utakosea, utalipwa. Tunaanza kuelewana sasa. Piga picha maombi tuliyoomba yote dhidi ya watu ambao tunawaita maadui zetu yangejibiwa kama hiyo. Na usije ukashangaa huenda kuna baadhi ya mikosi unapata ni majibu. Mungu ni wa ajabu sana. Narudi kwenye hii sentensi yetu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha kuomba kwa mujibu wa maagizo ya Roho Mtakatifu. Kuna saa kama wewe ni mtu ambaye umekubali kuongozwa na Roho, umekubali kumkaribisha Roho awe ndani yako, kuna saa utaomba hivi chap, utaomba kwa ubinadamu wako, madhaifu yako, kila kitu. Katikati utasikia Roho Mtakatifu anakuambia tengua hiyo. Tengua hapo, hicho ulichotamka sio. Unajikuta umeomba na hasira yako kabisa. Mungu uwatende na wao biashara zao zibomoke kama walivyonitendea. Unaenda unaenda unaenda, baadaye unasikia Roho Mtakatifu anasema hapana, hiyo sio. Unajikuta automatic unaanza kusema Baba wasamehe. Haleluya. Baba wahurumie. Ukitamka haya na wewe unahurumiwa pia. Kuna mtu ananitazama anasema kuna watu wamenifanyia unyama, nataka Mungu ashughulike nao. Mmoja wakati nasikia nafundisha hili akaniambia, mchungaji, wewe huyo huyo ulinipa Zaburi 35. Wewe huyo huyo leo nasema tuwahurumie watesi wetu. Mbona kama unajikanyaga? Nisikilize. 35 Zaburi fungu la kwanza, Bwana utete nao wanaoteta, upigana nao wanaopigana. Kuna andiko pale linasema njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yao. Tukifika hapo naona ndio inakuwa tabu zaidi. Haya. Sasa sikiliza. Zaburi ya 35, sehemu ambayo hamuielewi ni hii. Haiongei habari ya mtu. Ndio maana anasema njia yao iwe giza na malaika wa Bwana akiwafuatilia. Kwani huyo ambaye unaomba hapa umewahi kumuona kabisa akiwa anafuatiliwa na malaika alafu yuko kwenye giza na utelezi kabisa anateleza? Hapa tunaongelea malaika wa Bwana anaenda kupambana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna giza lao kwenye ulimwengu wa roho, kuna utelezi wa kwao kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haihusiani na mtu. Endelea kidogo ili tuingie kwenye maombi. Roho Mtakatifu anashiriki maombi yetu. Warumi 8:26, nitasoma Kiswahili cha kisasa. Sikiliza kwa sababu naenda kwa spidi kidogo. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Oh. Isikilize hivi vizuri. Hali kadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Kiswahili cha kisasa hicho. Sasa sikiliza, ninanukuu SDA Bible Commentary volume ya 6 ukurasa wa 573. Sitaki kuitoa kichwani, nahitaji ni nukuu kama ilivyo, isikilize, itakusaidia. Sikiliza. Anasema kama inavyotupasa kwa maana halisi. Yaani hilo neno hatujui kuomba kama inavyotupasa, maana yake ni nini? Anasema kwa maana halisi, kama inavyohitajika. Yaani hatuwezi kuomba kama inavyohitajika kwa sababu ya ukungu wa maono yetu ya kibinadamu yenye mipaka. Hatujui kama baraka tunayoomba itakuwa bora kwetu. Ni Mungu pekee anayejua mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo katika maombi yetu tunapaswa kila mara kuonyesha kujisalimisha kabisa kwa mapenzi yake kwetu. Yesu alitoa mfano wa hili aliposema katika maombi, si kama nipendavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Sikiliza, sikiliza ikusaidie. Kaa vizuri. Si kama nipendavyo, bali mapenzi yako afanye nini? Hii sentensi ukitamka kwa roho ni muhimu, inakwenda kukuondolea balaa na mikosi mingi ulioitamka kwenye maombi kimakosa. Haleluya. Kuna mtu anaelewa kitu hapo eh? Umetamka kwa mahasira yako yote, umetamka mume amekufanyia umafia wote aliyokufanyia wote, upo kwenye maombi unasema Baba Mungu, huyu mwanamume huyu ni kwa vile tu umesema kifo kitatutenganisha. Yaani kwa lugha nyingine muondoe. Sasa uliomba kwa hasira zote, ila kama una akili timamu, malizia na sentensi kama Yesu, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako eti. Mungu anasema nilikuwa nakaribia kumuondoa huyu jamaa kama ulivyosema, ila kwa vile umesema nipendavyo, mimi nageuza kibao. Kwanza nahitaji atubu ili aokolewe. Haleluya. Namba mbili, huyu bwana akiondoka kuna mzigo hutaweza kubeba wewe, watoto ni wadogo bado. Ni kama vile anakuambia kuna wenzako kama wewe wanaofanyiwa kama wewe na walishaachana, ila wanatamani angalau angekuwepo tu hapo ndani, angalau. Si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anatuombea. Maana yake ni nini? Kwamba Roho anatuombea kama tulivyosoma katika kuugua kusikotamkika. Mnaopenda kunukuu, nukuu vitabu viwili uende kuvisoma. Cha kwanza kinaitwa Christ Object Lessons, ukurasa wa 147. Cha pili ni hiki cha SDA Bible Commentary volume ya 6 paragraph ukurasa wa 573, na nukuu, ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusukuma kuomba. Haleluya. Aya, nataka nirudie tena hii. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusukuma. Na hii nimeisema sana hapa, nikasema hivi, kuna wakati utajikuta unasikia kuomba na hujui uombee ni. Ni Roho wa Mungu amekusukuma. Kuna kitu amekiona ambacho wewe hukioni. Haleluya. Kwa mfano leo wakati naandaa somo, namalizia kuandaa somo, nilikuwa nimekaa pale nawekaweka pointi zangu, nimejikuta tu nilikuwa naandika point moja ya Christ Object Lessons, nikainukua hapo. Nilipomaliza nikasikia kitu tu ndani yangu kinanisukuma kuombea somo la leo. Na nilikuwa sijui kwa nini na niombee nini. Pale pale nimekaa kwenye kiti, sikusubiri kwamba ngoja niandikie point ya tatu ndipo nitaendelea. Sikuandika point nyingine yoyote, nikarudi haraka sana. Nikaomba, nikaombea somo, nikaombea somo hadi niliposikia amani. Kanuni ya maombi ya msukumo wa Roho Mtakatifu, usiache kuomba mpaka usikie amani imeingia. Haleluya. Haleluya. Nitawaambieni nikimaliza hili somo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusukuma kuomba, kutufundisha cha kusema na hata kuongea kupitia kwetu. Umesikia hiyo eh? Kuna saa anaongea kupitia. Ukiona kuna pointi nimeongea imekugusa, sio mimi. Hata mimi naongea na wewe, kuna saa narudi kwenye masomo yangu ninaangalia. Kama ulivyokuwa unanitazama, na mimi kuna saa najitazama. Naangalia pale na mimi kwenye YouTube natazama, alafu na mimi nasema amina. Hii ndio yenyewe na mimi nibariki hii. Roho anasema ndani yetu. Mnapoitwa kwenye kesi, maandiko yapo yanasema msijiulize mtajibu nini, kwa kuwa Roho atasema ndani yenu. Haleluya. Tutafika tu. Sasa acha Roho wa Mungu aseme ndani yako. Hii kusaidie kwenye maisha yako. Unapoenda wale ambao mnafanya kazi serikalini, kwenye mashirika, Unaenda kwenye presentation. Natoa mfano kwa rafiki yangu Dr. Alila hapa. Unaenda kufundisha darasani. Ukisema leo naenda kufundisha, Roho wa Mungu akanene, utashangaa presentation wanafunzi wanaelewa mpaka unashangaa. Niliwaambia ni kabla sijakanyaga hapa, lazima nilie mbele za Mungu kwanza. Naenda kuongea na watu, nitawaambia kitu gani? Lazima Roho aseme. Hata kwenye kuomba Roho aseme. Haleluya. Wanandoa, unapoenda kujibizana na mwenzako, tumia hii. Mkisikia tu kuna swala mnajadili kama wanandoa, kabla ya kuongea, ndani ya moyo wako mwambie Roho Mtakatifu, sema ndani yangu. Maana asiposema yeye, yatasema mapepo. Yakisema mtapigana. Na mkitaka mjue mmeingiliwa nao jamaa kwenye ndoa yenu, ishara ni hii. Mnaanza na kitu kidogo, fujo inakuwa ni kubwa, alafu kesi inakuwa hivi. Nilikujibu hivi kwa sababu ulinijibu hivi. Kwa vile uliongea hivi ndio na mimi nikaongea hivi. Usingeongea hivi na mimi nisingekasirika. Kuna kajamaa kako hapo ndio kanakoongea. Kakitoka hapa kanasema, kanakuja kanaongea hapa tena. Kakimaliza kanakuja kanaongea hapa. Mwisho mnasema basi tulale. Wanandoa wenye akili, msije mkaruhusu kulala kabla hamjaombana msamaha. Usiku ni mrefu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Roho aseme ndani yetu. Roho aombe. Kubali kuna wakati kibinadamu unaweza ukajikuta kwamba unaomba vibaya kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya mambo yote unayojua wewe. Lakini inapofikia habari ya maombi mazito, ruhusu Roho Mtakatifu. Sasa tunapoingia kwenye maombi maalum sasa hivi, sikiliza maneno haya niyarudie tena. Kwa sababu ya ukungu wa maono yetu ya kibinadamu yenye mipaka, hatujui kama baraka tunayoomba itakuwa kwa ubora wetu. Mmeisikia hiyo kitu? Jamani, mmeisikia? Ni Mungu pekee anayejua mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo katika maombi yetu tunapaswa kila mara kuonyesha kujisalimisha kabisa kwa mapenzi yake kwetu. Yesu alitoa mfano wa hili aliposema katika maombi, si kama nipendavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Naomba usimame. Niwaulizeni swali. Lile ombi la Yesu pale Getsemani. Lile ombi la Yesu pale Getsemani. Mnakumbuka lilikuwa linasemaje? Baba, ikiwezekana kikombe hiki. Tuchukulie lile ombi lingejibiwa, mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Lile ombi lingejibiwa, mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Ninamshukuru Mungu sana kwa hekima yake. Hatujibu kila ombi tunaloomba. Tungejibiwa kila ombi tunaloomba kama tunavyotaka sisi, huenda hata usingekuwa hapa leo. Kuna kitu tunamisi kama kanisa, ujazo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu na ujazo ni vitu viwili tofauti. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni kujazwa naye na kuongozwa naye. Kwa nini katika mauchaguzi yetu makanisani, tukifanya uchaguzi, tunakuwa na uchaguzi ovyo? Mnanielewa? Lakini nikisema hivi ni kwa sababu hata wajumbe tuliowachagua katika uchaguzi hawana ujazo wa nini? Wangekuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, wangesikia kama mitume walivyohitaji kuchagua, wakaambiwa nitengee fulani kwa ajili ya kazi hii. Haleluya, nitengee fulani kwa ajili ya kazi hii. Sisi hatuchagui Kwa kuongozwa na Roho akituambia fulani ndiye nataka nifanyie kazi, nitengee huyu fulani. Tunachaguana kwa makabila yetu. Ametoka wapi? Sema Tarime. Ah, kuna. Niongoze na Mkuria mimi. Ah. Mwingine naye akija sema wapi huyo? Sema huyo ametoka Shirati. Ah, kuna bwana. Wewe Mjaluo niongoze mimi. Mwingine naye ukienda kule kwetu Pareni ukichagua anasema ametoka wapi? Mjita. Ah, hakuna. Mpare aongoze na Mjita. Hatuangalii roho, tunaangalia makabila yetu. Hatuangalii roho, tunaangalia jinsi tunavyofahamiana. Ni jamaa yangu sana huyu, mpeni ashike shike ushemasi. Ushemasi unashikwa kwa kushikashika tu ushemasi. Ni kulipa fadhila kwa kweli. Mungu atusaidie sana. Tumeumiza kazi ya Mungu kwa muda mrefu sana kwa kukosa uongozi wa Roho. Tunaenda sisi kama sisi. Mungu atusamehe. Mungu atusaidie. Ninaomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwa kila mtu. Si kwamba atakusaidia tu kwenye maisha ya kiroho, lakini hata kwenye maisha ya kila siku. Kijana aliyejazwa Roho Mtakatifu ataonyeshwa na Roho wa Mungu uchumba wake unaenda pazuri au pabaya. Roho wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Naomba kwa kadri utakavyoweza wote tupige hatua, tusogee hapa mbele. Huenda tusiweze kwa wingi wa watu ulivyo, lakini kila mmoja atakayeweza kupiga hatua na kusogea hapa mbele. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Ujalize moyo wangu, ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo unijaze. Imba kwa nguvu Roho. Utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Fungu la tatu tunapoliimba, usiliimbe kawaida, liimbe ukimaanisha, liimbe kutoka moyoni, liimbe kwa kudhamiria. Nalo linasema, nimejaa udhaifu na inamia kwako. Roho Mtukufu sasa nitilie na nguvu. Tumekuja hapa mbele kwa sababu tunahisi udhaifu ndani yetu. Tumepiga hatua namna hii kwa sababu tunakiri kuna mahali Roho Mtakatifu alipaswa kutuongoza, lakini tulifunga milango kwa ujinga wetu au kwa kujidai kwamba tuko imara, kumbe sio. Fungu la tatu ni ombi. Nimejaa udhaifu. Twende. Nimejaa Ongea ndani ya moyo wako, jirani yako asisikie. Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze sasa, nijaze sasa. Roho Mtakatifu yuko nasi, yuko hapa, hajawahi kupungua, yupo. Mfungulie moyo aingie ndani, ajae. Dhamiria ili ombi lifanye la dhati. Lifanye la dhati. Fanya la dhati. Wanaofuatilia kwa njia ya television popote ulipo, na wewe omba ombi hili ndani ya moyo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mambo machache nitakuelekeza wakati unaendelea kuomba. Hata wakati Samueli anasemeshwa na Mungu, Mungu hakuendelea kuongea naye mpaka Samueli alipojua namna ya kumjibu Mungu, ndipo Mungu akaongea naye. Mara ya kwanza hakuelewa. Hata wewe jifunze yafuatayo unapoendelea kuomba ndani ya moyo wako. Mhakikishie Roho Mtakatifu ya kwamba niko tayari kusikia ushauri wako. Maana huwezi kujaa na kutawala maisha yako ikiwa hauko tayari kumsikiliza. Mwambie niko tayari kusikiliza. Mwambie niko tayari ukinielekeza, ukinionya. Mwambie hata pale ambapo unaniona sijaelewa, ninakuruhusu rudia tena kunielewesha. Niko tayari. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba msamaha kwa Mungu maeneo yote ambayo Roho wa Mungu alikuelekeza lakini ulimpuuza. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza Rudia, utupe kusikia. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Baba yetu, kwanza kabisa ninakushukuru kwa fursa ya maombi. Baba, ninakutukuza sana kutupa huu wasaa. Kuna watu walitamani kuwa hapa wameshindwa. Kuna watu wako hospitalini. Kuna watu Roho aliwavuta kuja kwenye mkutano lakini walimgomea.
Sisi kuja hapa haina maana tuna akili kuliko wao, ni neema yako. Tusipokushukuru tutakuwa tumekosea sana. Asante Yesu. Ninakushukuru kwa sababu mimi sina lugha kufanya watu waelewe, ila wewe kila mmoja unamsemesha, unashuka katika level yake, unamlisha chakula kama ndege alishaye makinda yake. Tumpate wapi Mungu kama wewe? Katikati ya machungu ya dunia unatusemesha maneno ya matumaini. Katikati ya uchovu wa kiroho unatuambia niliwapa zawadi ya Roho Mtakatifu. Leo umetufungulia macho. Kumbe hata kuomba kwetu kuna saa tunatamka madudu, alafu yeye anachuja. Kweli sisi ni watoto wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya jeshi hili kubwa la malaika ambao umetupatia leo. Ninakutukuza sana. Adui alidetect mapema hili somo, alidhani halitaingia kwa watu, ila kila alipogusa uliingilia kati. Tunakushukuru sana. Waponye watoto wako walioko hapa na wanaotazama. Kuna wengine kwa uongozi wa Roho magonjwa yao huenda hayatapona kwa muujiza, ila yatapona kwa kupata mtu sahihi, ila Roho Mtakatifu ndiye awezaye kuongoza. Kuna wengine wanapata dawa sahihi, ila shetani anazuia zisifanye kazi. Leo tunaomba pakafanyike kitu kipya ndani yao. Na kuna wakati tumeomba hatujaona mambo yakitokea saa ile ile. Tusaidie tu wavumilivu, maana wewe unatenda. Ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Huu ujazo wa Roho uliotupatia hapa, wajaze na wenzetu wanaoangalia kwa njia ya television. Na hata atakayeangalia hili somo hata miaka mingapi mbele, akilisikiliza tu akapate ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninakutukuza sana. Sasa utusaidie tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji. Naomba baraka za kiuchumi kwa wote walioko hapa na wanaosikiliza sasa. Lakini kila ukiwabariki, wafundishe umewabariki ili wawe baraka. Sio kwa ajili ya utukufu wetu, sio sifa, ni ili tukaguse watu wengine na kazi yako. Ninakutukuza sana Mungu kwa kuwa unakwenda kutenda maajabu na makubwa kuliko tuombayo. Mwisho kabisa, ninaomba kwa ajili ya ardhi ya hapa bondeni, hili eneo ambalo jina lako limewekwa hapa. Ninaombea ardhi hii. Ninakusihi, siku ukitenda miujiza katika hii ardhi, wakumbushe watoto wako wakumbuke siku hii ya leo, ya kwamba sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni Roho aliongoza kuombea ardhi hii ili utukufu baki kuwa wako. Nami nakuomba ukawajaze baraka za uchumi watu, wakasimamishe jengo lenye utukufu kwako hapa. Asante Yesu. Kuna mtu yuko katikati yetu hapa. Wakati watu wote wamefumba macho, wewe unisikilize, maana Roho wa Mungu amenifunulia kitu kwa ajili yako. Mara kadhaa ukiwa umekaa peke yako, umejisikia hali na mawazo ya kifo, na unakabiliwa wakati huo inaambatana na kama kukaukiwa mate, na mpaka unawaza na picha inakuja kwamba msiba utakuwaje. Mawazo yanakujia, umejaribu kuyafukuza lakini bado yanakuja hayo mawazo. Nyosha mkono wako wa kulia. Ninakushukuru Yesu, hawa walionyosha mikono yao, roho ya mauti na mawazo hayo Tunayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Yasiwepo tena. Wawe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe Mungu ndiye uletaye uhai. Adui analeta vitisho, lakini funguo za mauti umeshikilia wewe. Watoto wako wasiogope tena, maana kwako kuna usalama. Na roho yoyote ambayo unamsumbua mtu huyu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, umtoke na usimuingie tena. Amani ya Kristo ndio ikatawale. Shusha mkono wako. Baba, asante sana kwa ajili ya jeshi hili. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa leo, ninawakabidhi katika mikono yako. Wakati watu wamefumba macho, ikiwa uko hapa na leo unakwenda kubatizwa, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Baba, asante kwa ajili ya jeshi hili. Hawa nao wafanye kuwa mashahidi waaminifu. Baada ya kutoka majini tu, wakabadilike hadi sura zao ziwe na utukufu wa Yesu. Kuna vijana wadogo nimeona wamejitoa, wafanye kuwa waaminifu. Kuna watu wazima wamejitoa, wape ushindi katika utu uzima wao. Shusha mkono wako. Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa utatenda hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Wale wote ambao mnakwenda kubatizwa, sogea hapa mbele. Uwe umeandikwa jina, hujaandikwa, wewe njoo. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele wale wote ambao mnakwenda kubatizwa. Mkishakuja wote nikiwaona nitaita viongozi waendelee, ila kuna zawadi nahitaji kuwapa sasa hivi hapa. Wakati huo mwinjilisti ukiniandalia vitabu vya Jipatie Amani Moyoni kwa idadi ya hao ambao wanakwenda kubatizwa, kila mmoja apate kitabu kimoja. Naomba mtengeneze mstari alafu muangalie huku kwangu. Wakati huo wale makarani wanapokuja hapa mbele ili kuweza kuthibitisha, ili aweze kuwapatia zawadi wabatizwa wetu. Makarani, naomba mkathibitishe, mthibitishe kama hao waliopo ndio wenyewe, na kama kuna mtu hajaandikwa jina, basi kitabu ambacho mnakwenda kupewa naomba mkakisome. Mkakisome. Leta dada yangu, mkabidhi mzee hapa aweze kuwapatia. Hii kitabu mkakisome, na nataka niseme hili mbele ya watu na malaika wa Mungu, maana Mungu yeye anajua, ila malaika hawajui kila kitu. Hivi vitabu mnavyopewa sio mimi niliyewapa, ni watazamaji wa Mahubiri TV ambao hata mimi sikujua, ila asubuhi ya leo walituma mchango wao kwa ajili ya vitabu hivi. Kwa hiyo msinipe credit yoyote, maana sio mimi, nafanya tu kwa niaba yao. Naomba mzee uwakabidhi sasa. Ukipewa kitabu unapokea na baraka ya mkono wa mzee hapo. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana, Bwana wabariki sana. Rafiki yangu yeye tayari nimependa t-shirt yako imeandikwa Amiri. Amiri ni mjeshi huyo. Safi sana, Mungu akubariki sana. Kuna mtu ambaye anahitaji kubatizwa ambaye hajafika hapa bado? Hayupo. Basi Mkishathibitisha hayo, ninakabidhi kwa uongozi wa kanisa ili wajue nini kinachofuata. Bwana awabariki sana.